Tumeuliza swali, Raila anaretire kwa siasa ya Kenya, ni nani akapo mbele anaenda kushika hiyo kamba? Simple question. Simple question. Ukikuja hapa discuss ni nani unaona hapo mbele anakuja kuchukua hiyo nafasi. Don't come here and debate members. Mr. Speaker, tumesema mzuri, baba anaenda kuretire kwa politics ya Kenya, na sheria ya AU inasema akishapewa hiyo kiti hawezi kuwa active kwa siasa ya Kenya. Yeye ni mtu sasa atasimamia mapresident. Mahali kuna mambo imeharibika, furugu, yeye ndiye anaenda kucontrol huko. Mahali kuna shida, yeye ndiye anaitwa. So baba akienda AU hawezi tena kukuja kupiga siasa ya Kenya. Na mwenye atachukua nafasi ya baba Raila Odinga, mupende msipende, mulie msilie, ni Babu Owino. Huyo kijana watu wanamdharau, wanasema oh, ati hakuna mjaluo mweupe, ati babu ni mweupe. Mama yako ndiye hakukuogesha ukakuwa mweupe. Mama ya Babu Owino aliogesha Babu Owino usiku na mchana. Wewe ambao uko hapa na wewe ni mweusi, ulikuwa unaoga kwa siku mara moja. Babu alikuwa anaoga kwa siku mara tano, ndio maana akawa mweupe. Na upende usipende huyo kijana Ongili, Babu Owino, hii Kenya ni threat. Hiyo tukubaliane na nyinyi, kwa sababu Babu Owino mahali anaenda anajulikana na anauza sera zake, na ndio unaona yeye alisema hawezi ingia kwa government, anakaa upinzani. I hope mnaonanga zile vitu Babu Owino anafanya, anaita press, anaongea. Juzi amekuwa Nyanza na anaenda kule mashimo. Namba 2, baba akiondoka amewacha spiriti zake nyuma. Mimi ni Rokanga, niko na niko farm, na tutapigana na ile serikali itakuwa, na hata serikali yenye iko tuko ready kufight nayo, na tuko ready kuambia serikali enough is enough, hii mumefanya na hii mjafanya. Kwa sababu gani? Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba akiondoka akienda AU, Mungu ampatie miaka ingine 20 pale AU aondoke. Alafu utasema nani atakupigania? Usipojitoa mwanga ukuwe mstari wa mbele. Nani alisaidia baba akamuinua mkono? Hata baba ya Raila mwenyewe wakati alikuwa anapatiana mali, hakuna kitu Raila alipewa. For information, hakuna kitu Raila Odinga alipewa, mwenyewe alitafuta na akapigana kukuwa kiongozi kama baba yake yako na akapata.
Correct.
Na wewe ukitaka umekaa hapo unakaanga hapo kwa kiti ati nitakuja, Raila atakuja kuniondozi. Wajinga wengine wako huko Nyanza, ati Raila atasema mimi tosha. Utangojea mpaka Yesu arudi. Raila Odinga this time hakuna kuendozi mtu. Na wale wabunge walikuwa wanategemea ati Raila akuja kuinua mkono ndio upite. Raundi hii mtajua ground inakaa namna gani. Mr. Speaker, kuna wabunge ambao wako parliament wamepita kwa sababu ya Raila kwenda kwa constituency yao akapita kura. Wako mtu kama Jalango, kama sio baba angepita. Tena unauliza kama nani? Junet Mohamed kama sio Raila angekuwa. Duale kama sio Raila angekuwa. Aisha Juma alisimama mbunge akiwa na ile certificate ya kuzaliwa. Hakuwa hata na class 8. Alikuwa na birth certificate akasimama ubunge, lakini kwa sababu ya Raila Odinga akapita. So uko na swali lingine? Mr. Speaker, mada ya mwisho ya Mama Kawira Mwangaza. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, huyu mama mimi sijui ni kwa nini maseneta wameamua kuimpeach huyu mama. Sioni makosa ya huyu mama hata kidogo. Na mimi nataka nishauri wa mama. Mimi nataka nishauri wa mama kutoka Meru mpaka Mombasa, na wale magavana ambao wako wamechaguliwa, tafadhali tokeni nje msaidie huyu mama amalize tamu yake.
Tunataka viongozi wa mama, tuonje uongozi ya mama. Kwa sababu gani? Kwa mfano, saa hii nikiwa na 100 nipea hapa kijana, akifika hapa kwa barabara atapitia kunywe pombe yote ishe. Nikipea mama 50 mayai, nyanya kwa nyumba watoto wakule. Kuonyesha mama ni mtu akipata anakula na familia yote. Sisi wanaume kazi yetu ni pombe na malaya.